Klabu ya Yanga imetuma ofa ya kuweza kumhitaji winga wa kimataifa wa nchi ya Angola anayetumikia klabu ya Petro de Luanda anayefahamika kama jina kama Gilberto Miguel, ambapo taarifa kutoka nchini Rwanda pia zimeripoti kuwa winga huyo ameipa sharti klabu ya Yanga la kuweza kumsajili beki pia wa kushoto ambaye wanacheza timu yake pamoja, wanacheza timu moja. Kwa hivyo kama timu ya Yanga watahitaji kuweza kumsajili mchezaji huyu, basi inabidi wafanye mchakato wa kuweza kufanya uhamisho wa beki mwingine ambaye pia klabu ya Yanga ilikuwa inamhitaji awezi, kwa sababu ni moja kati ya beki anayefanya vizuri. Kwa hivyo hilo ni moja kati ya sharti ambalo wamepewa, ambalo lipo ndani ya uwezo wao. Kikubwa mambo ni yaweze kwenda vizuri, mazungumzo yaweze kwenda poa. Lakini pia ukiachana na hilo, baadhi ya timu nyingine kutokea katika ligi ya Uturuki huko Super League, Turkish Super League, basi wameweza kutuma ofa ya kuweza kumhitaji mchezaji huyu Gilberto Miguel ambaye wanahitaji pia saini yake, ambapo timu ya kwanza kutoka katika ligi hiyo imeweza kutoa euro 300,000 kuweza kumchukua pamoja na 10% kama uhamisho. Pia timu nyingine iliweza kupanda dau kutoa euro 400,000 na pia kujumuisha 10% katika uhamisho. Basi katika wawili ambapo mmoja wa kwanza ni Ankalagu ambaye huyu ni agent, mwingine agent ni Sivasspor ambao wao wanahitaji waweze kumchukua pia Gilberto. Tukifuata sehemu ya pili ni upande wa Yanga ambao pia wameweza kutuma ofa ya kuweza kumchukua, ambapo yeye yupo tayari kuweza kuondoka timu yote ili mradi waweze kukidhi mahitaji ambayo yeye anayahitaji. Na ukijaribu kucheki kwa ofa hizo tatu, klabu ya Yanga bado ipo chini sana kwa kuangalia nchi ya Afrika Mashariki kwa pesa hiyo ni kubwa sana, ambapo kwa klabu ya Yanga ikijipanga sana ikiweza kupambana basi inaweza ikatoa bilioni 1. Aje itaweza kutoa hizo pesa kwa mchezaji huyu? Basi lakini kila kitu kinawezekana kwa sababu mipango ndio kila kitu na pesa siku zote inaongea. Ukiweka mtaji wa pesa kubwa, basi utaweza kumchukua mchezaji huyo na ukaweza kufanya vizuri, kwa sababu mchezaji akija wa pesa nyingi basi itakuwa vizuri sana. Basi hizo ndio taarifa kuhusiana na mchezaji huyu Gilberto Miguel ambaye muda wote tunaweza kumuona akitangazwa ndani ya klabu ya Yanga endapo atakuwa ameweza kutimiza masharti yote hayo na kuweza kutoa kiasi cha pesa ambacho atakuwa ameridhika nacho. Sina ziada kwa leo, naitwa Jebison Paul